Jamani, tengeneza content, tengeneza content. Mungu wetu alivyoumba dunia, kabla hajatuumba alitengeneza content. Picha linaanza, unaambiwa Mungu aliumba mbingu na ardhi ya na vitu vyote ambavyo aliviweka contents. Mungu alitengeneza, aliumba, alicreate. Alafu alivyokuja kutuumba binadamu, Mungu akasema kwamba anaumba kitu cha kufanana naye na tumfanye mtu, sio kitu, mtu ambaye anafanana naye. Kwa hiyo sisi kama binadamu, Mungu ameweka uwezo wa create, wa kuumba, wa kutengeneza vitu, wa kubuni. Unavyoona leo dunia ina vitu, imejaa vitu vingi, ni ubunifu ambao Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Sasa wewe usipoteze muda unakwenda kutembea kwenye peji za wenzako wa ambao wanafanya, wako bize kucreate, wako bize kufanana na Mungu, kutumia ule ubunifu, creativity ambayo Mungu ameweka ndani yao kubuni vitu. Wewe umekaa kukosoa kitu cha mwenzako, wewe umebuni nini? Mtu ukienda kwenye peji ya mtu ambaye ni mkosoaji, mjuaji, anayejishaua shaua, ukuti ameweka content, ameweka sura yake nzito kama ujaulezi, hukuti chochote cha maana. Kwa hiyo acha upumbavu, acha ujinga, create content. We kama unajua sana, basi tengeneza content, onyesha ujuzi wako, onyesha huo uwezo wako unaosifia kwamba wewe unajua zaidi, weka hapo, fanya business. Acha ujinga ujinga. Wanawake wamekaa kwenye vitu vya kipumbavu, vya roho mbaya, vya kujaribu kuharibia wenzako. Wewe sio Mungu, huwezi kumharibia mtu. You will never, hauwezi yani huwezi kuwa na uwezo wa kuvuruga biashara ya mwenzako. Unajichelewesha. Wewe ndio unayejichelewesha. Nenda na wewe, kaa chini, kaa kitako, buni kitu. Kama ni kupika, basi pika, weka kwenye peji yako, pika tuone. Fanya business. Mungu amekupa hicho kipaji unachojisifia nacho kwamba mimi najua zaidi, kitu hakifanyiki hivyo, mimi ndio naweza, njooni nikufundishe. Sasa weka hapo kwenye peji yako, ulikuwa wapi mpaka usubirie mwenzio anafanya content zake, anafanya ubunifu wake, anajaribu kufanya business, na wewe ndio unaenda hapo unatia domo lako kwa ajili ya kujaribu wewe unaamini unamharibia, lakini nakwambia humharibii mtu yoyote, unajiharibia wewe mwenyewe. Unajiharibia wewe mwenyewe kwa sababu unaonyesha namna ambavyo unakubali shetani akutumie kwa chuki zako, kwa sababu unachofanya ni ile neno la Mungu linasema shetani anakuja kwa ajili ya kuharibu, kuvuruga, kuua, kuangamiza. Hiyo ndio intention yako unapoenda kwenye biashara ya mtu na kujaribu kuwekaweka ujinga ujinga wako, utumbo utumbo wako, maanake wewe ni shetani, unakubali shetani akutumie. So please, na niko hapa kwa ajili ya sisi tumeagizwa kwenda kutangaza habari njema. Habari njema ni kwamba kama una kipaji, well and good, na Mungu amemuumba kila mtu na kipaji chake. Hizo ndio habari njema zaidi. Sasa find out una kipaji gani, na kama tayari unakifahamu, tengeneza content, put there, weka pale watu waone. Dunia ina watu wengi sana. Wewe wakati mwenzako anahangaika ku create content kwa ajili ya kuweka pale ili watu waone waweze kwenda kufanya biashara na yeye, wewe pia fanya, kwa sababu dunia ina watu wengi. Mi siwezi kuhudumia watu wote huku duniani, na wewe pia huwezi kuhudumia, hata kama unajua namna gani hicho unachojisifu unajua, huwezi kuhudumia watu wote. Kwa hiyo tunagawana, kuna wale watakuja kwako, kuna wale watakuja kwangu, kuna wale wengine watakwenda kwa mwingine. Cha muhimu, acha roho mbaya, acha chuki. Mi kufanikiwa haimaanishi nitazuia wewe mafanikio yako, hapana. Hizo ni fikra ndogo za kimaskini tu, shetani anajaribu kuwatumia na nyie mnakubali. Wewe tengeneza content, tengeneza content, tengeneza, create something, do something kwenye peji yako. Usijaze tu masura yako, weka content. Unafanya nini? Unahudumia kundi gani? Unatoa huduma gani? Una uwezo wa kufanya nini? Focus hapo na uone namna ambavyo Mungu atakufungulia, na usijaribu kwenda kuvuruga vuruga vya wenzako, hata kama unaona ni vibovu, ni vibaya. Ndio stage hizo sasa. Ni kama mtoto anavyozaliwa, hazaliwi tu akakimbia, kuna mahali anaanzia. So kila mtu ana strategy yake ya namna ya kuanza biashara, na usikae hapo unajaribu kumdiscourage mtu na kumwonyesha kwamba hawezi. So I hope hii video itakuwa imekusaidia. Create content, make sure unaonyesha ujuzi wako, uwezo wako, dunia iweze kuona, kwa sababu wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu wetu ni pendo, ametuagiza tuwapende majirani zetu kama tunavyopenda nafsi yetu. Acha uchawi ya? Acha uchawi, acha uchawi, ufanikiwe.